Ikiwa imesalia siku moja dunia isherehekee sikukuu ya Pasaka, yani sherehe ya kushangilia kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki wameendesha huduma ya udiakonia, yani kuwahudumia wenye mahitaji. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Mimi Askofu Yeriko Ngwema, askofu wa Dayosisi ya Kusini Mashariki, dayosisi ambayo inaenea maeneo yake ya mkoa wa Mtwara na Lindi. Siku ya leo hapa Kanisa Kuu Mtwara tuna jambo la pekee ambalo kwa kawaida ndani ya kanisa tuna chombo kinaitwa kamati ya diakonia, huduma za kanisa kwa jamii. Kesho ni sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya kushangilia kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunapata nafasi ya pekee ya kuendelea kumshangilia Mungu tukiungana na Watanzania na walimwengu kuliadhimisha kipekee siku hii. Katikati ya siku hiyo basi kuna kula na kunywa. Hivyo kanisa limeandaa mahitaji maalum kwa wahitaji maalum, kwamba tutakuwa na kitu kidogo cha kushirikiana nao kula Pasaka. Tumeandaa maharage, tumeandaa nguo, viatu, mafuta, unga. Hayo yote ni kwa sababu ya kutamani kushirikiana na wenzetu, na jambo hili linafanyika bila kuchagua dini, dhehebu au vyovyote.
Jina langu ni Steven Samuel Macha, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya diakonia. Diakonia ni huduma ndani ya kanisa ambayo inahusika na kuwajali wahitaji. Kama kanisa tunaambiwa kwamba dini iliyo safi ni ile dini ambayo inawahudumia wagonjwa, wajane, yatima na wale wahitaji. Maana Yesu anasema, nalikuwa kifungoni hamkunitazama, nalikuwa na njaa hamkunilisha, nalikuwa uchi hamkunivisha. Sisi kama kanisa tunafuata nyayo za Bwana Yesu kwa kuwatunza wahitaji, kwa kuwapa mahitaji ya kimwili na kiroho. Wahitaji ni 285 kwa siku hii ya leo tunawahudumia kwenye hii huduma ya siku ya leo.
Geoffrey John Mposola ni msaidizi wa askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kusini Mashariki, Mtwara Lindi. Jambo la kwanza napenda kupongeza na kuwashukuru sana waliobuni jambo hili au walioanzisha jambo hili, hasa mtumishi Kabyemela ambaye yeye ndiye tunaweza kusema mbeba maono wa hili jambo, ameliibua na linaonekana linaleta tija kwa familia na kwa jamii.
Amina Mohamed. Kwa hiyo naridhika sana kutokana na mambo ambayo nimeyaona. Kwanza nimepata faraja, nimepata zawadi na nimeridhika sana, nimependa sana kwa kweli. Yaani kanisa hili naomba liendelee hali kama hii kwa kweli, tusaidie watu kama sisi.
Naye mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Kenan Sawala ametembelea kanisani hapo na kuwapongeza kwa kuwapa misaada wale wasiojiweza. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.